Bwana Yesu, kavua mapambo yetu, Yesu yote ya thamani mioyo yetu. Mungu Baba Jehova Shama, uketie mahali pa enzi, mahali pa juu palipoinuka sana, tunalitukuza jina lako, maana wewe ni Bwana. Asante kwa ajili ya asubuhi ya leo, asante kwa ajili ya juma hili, asante kwa nafasi njema uliyotupa Bwana ya kukaa chini ya dari lako. Hakika Bwana, mahali hapa ni pazuri, kwa maana tunalitafakari neno lako na ujumbe wako unapita kati ya maisha yetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nasogea mbele zako wakati huu na majira haya ambao watoto wako tumekaa chini ya meza yako tukihitaji kula na kunywa kwako, e Bwana. Neno lako likatufundishe, neno lako likatupe maarifa yako ya kimungu, e Bwana. Sema nasi kwa njia ya Roho wako Mtakatifu, nami mtumishi wako nikatumike kama chombo chako, niufikishe ujumbe uliokusudia kwa watu wako asubuhi ya leo, katika jina la Yesu Kristo. Kila mwenye pumzi na aseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunatafakari ujumbe wa neno la Mungu ulioandikwa katika kitabu cha waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso mlango wa 4 mstari wa 5 hadi wa 7. Ujumbe wa neno la Mungu katika waraka wa Paulo kwa Waefeso mlango wa 4 mstari ule wa 5 hadi ule wa 7. Waefeso mlango wa 4 mstari wa 5 hadi wa 7. Nasoma neno la Mungu kwa msaada wa Bwana. Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya vyote, katika yote na ndani ya yote. Lakini kila mmoja wetu amepewa neema kwa kadri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Amen. Katika kichwa hichi tunachoangalia leo, agano langu na Bwana katika ubatizo wangu. Kila mmoja anapobatizwa anaweka agano na Mungu. Agano hili tunaliita ahadi ya ubatizo. Tafsiri ya ahadi ni agano au ni kiapo au ni nadhiri. Leo tunaangalia agano, tunaangalia nadhiri ambayo tumeiweka na Mungu wakati wa ubatizo wetu. Na baada ya hapa tutaangalia ya kwamba tunaiondoa au tunaifanya imara. Tunapobatizwa tunaweka nadhiri hii, na naomba kila mmoja aseme, kwa sababu ulishasema. Kwa hiyo hata usiposema ulishasema. Tuseme ile ahadi ya ubatizo: mimi namkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote, najitoa kuwa wako, ee Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ili nikutegemee na kukutumikia kwa uaminifu mpaka nitakapokufa. Tuseme kwa nguvu hiyo, amen. Amen. Maana ya amen na iwe hivyo mpaka nitakapokufa. Hapo ndipo nadhiri inapoishi. Tumeapa kwa mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, tumeapa kumkataa shetani. Kumkataa shetani maana yake ni kwamba hatutaki kuwa chini ya utawala wa shetani. Hatutaki kuwa chini ya milki ya shetani. Kwa hiyo, kwa namna hiyo tukaondolewa katika kutawaliwa na shetani. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, Ziko nyingi, lakini ngoja tuangalie mbili. Kazi ya kwanza shetani ambayo alifanya ulimwenguni, ya kwanza ilikuwa kumfarakanisha mwanadamu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kumfarakanisha mwanadamu na Mungu. Naomba wazazi ambao wanafanya kazi ya shetani wasimame juu. Wazazi ambao wanafanya kazi ya shetani wasimame juu. Ni ngumu kusimama, najua hawatasimama. Kuna mtu yuko hapa leo na mtoto wake amempa kazi nyumbani, akamzuilia kuja ibadani, amemfarakanisha huyu mtoto ambaye kwa niaba yake tuliliweka agano na Mungu kwamba tutamsimamia ili aweze kumkataa shetani na kazi zake zote. Huyu mzazi yuko hapa na yeye kamfarakanisha na Mungu, amemwacha nyumbani. Kazi nyingine shetani aliyoifanya, yeye alianza kuifanya mbinguni, kutaka kuharibu ufalme wa Mungu. Kutaka kuharibu ufalme wa Mungu. Na alitaka kuharibu kwa sababu gani? Wanakwaya, mnisikilize kwa makini. Na hapa sitaki msamaha wenu. Mkinichukia nichukieni. Shetani, Biblia inatuambia alikuwa ni mkuu wa sifa mbinguni wakati ni malaika wa Mungu. Alipokuwa akiimba, sifa ya kwanza, mwili wake ulikuwa ndio kama vyombo vya sifa. Kwa hiyo alikuwa ana uwezo wa kuimba ajabu. Sisi sasa hivi tukiamua kupiga makofi tuimbe, kuna watu wanakosea. Yaani hawezi kwenda na mwendo wa makofi yanayopiga. Lakini yeye alikuwa anaweza kuchezesha mwili wake ukatoa sauti na milio ya kuongoza sifa. Lakini sisi waimbaji tukishajua ya kwamba tumekuwa tegemezi katika kwaya au katika kanisa, tunaacha kuimba. Kwa hiyo mmoja simameni juu. Kwa hiyo mmoja simameni juu. Kwa hiyo mmoja ilikuwa na kundi kubwa kiasi kwamba walikuwa hawawezi kuingia. Walikuwa wanasogea pembeni kwa sababu ya wingi wa watu. Wako wapi? Wengine wako huko, hawaimbi tena. Wakipewa nafasi hapa waimbe, utashangaa karibia usharika mzima unaimba. Karibia usharika mzima unaimba. Wale wanakwaya waliokaa huko wanaimba, alafu wanasema hapo wamekosea. Hapo wamekosea. Kwa nini? Kwa sababu wamemkataa shetani, lakini wanazifanya kazi za shetani. Tumeweka agano na Mungu katika ubatizo ya kwamba anamkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote. Alitakaje kuharibu ufalme wa Mungu? Alitaka kuipindua mamlaka ya Mungu ili ifanye kazi mamlaka yake. Na wako watu ambao wanapokaa katika kanisa wanataka mamlaka ya Mungu ifanye kazi ndani ya kanisa na wala sio ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumekaa katika hiyo, tunasema tumemkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote, lakini bado tunayatenda. Na sasa hapa hatuwezi kupona kama tusipoenda katika kile kipengele cha pili. Najitoa kuwa wako, ee Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sehemu ya kwanza kipengele hicho, najitoa kuwa wako, yaani nimekuja kwako ee Mungu, nikae chini ya mamlaka yako, niongozwe na wewe, na ufalme wako ndio umiliki. Ndio maana ya kujitoa kuwa wako. Na tunakaa hapo ili nini? Na Yesu alituambia, ni sisi tunamwambia ili nikutegemee, ili nikutegemee. Wangapi wana uhakika kwamba wanamtegemea?
Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Ikiwa na maana kwamba tunapaswa tumwogope Mungu na kumpenda na kumtegemea yeye kuliko vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unamtegemea Mungu, na ulipoambiwa umnunulie mwanao Biblia ili aweze kubarikiwa, mbona ulileta shida? Mbona ulileta shida? Unataka kumtegemea nani? Hakuna askari anayesimama vitani kupambana vita kama hana silaha. Ndio maana ikitokea vita, kitu cha kwanza wanaitwa, wanachaguliwa wanaokwenda vitani. Kabla hawajaondoka, kila mmoja atapewa silaha ya kwake. Hakuna watu kupewa watu wawili wakapewa bunduki moja wakapewa sehemu mnasaidiana hivi. Na ukiangalia hata jeshi la polisi linapewa silaha kulingana na kikosi kilichopo. Hawezi kupewa silaha pungufu. Kwa nini katika jeshi la Mungu tunataka kutoa silaha pungufu? Asubuhi pamekucha ni kwenda kanisani tuanze kugawana. Wewe chukua tumwabudu, wewe chukua Biblia, wewe chukua agano, wewe chukua tenzi. Vitabu vimeshaote na wewe chukua kadaftari ukaandike. Kila mmoja ana cha kwake, kwa sababu kila mmoja atasimama mbele za Mungu kwa miguu yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda kipengele cha mwisho katika agano letu, na kukutumikia kwa uaminifu hata nitakapokufa. Na kukutumikia kwa uaminifu hata nitakapokufa. Uliyekaa mahali hapa, kaa kwa makini sana, kwa sababu huenda pembeni yako uko na marehemu na hujui. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama mtu aliapa atatumika kwa uaminifu hata atakapokufa na hajatumika kwa uaminifu, ina maana amekwisha kufa. Na huu ni wito wangu kwa kwaya. Nasikitika siku vijana tumekufa wote, sielewi, kwa sababu tuna siku nyingi na sisikii kwaya ya vijana ikiimba tena. Ni wito wangu kwa kwaya zote, hivi viti vijana, rudi kwenye nafasi yako, fufuka ndugu yangu, kwa sababu huenda una jina lingine ambalo tukikuita hilo, sijui utatuambia. Kumtumikia Mungu kwa uaminifu. Hapa hatutaki, tunataka kujitoa kuwa wake, lakini hatutaki kumtumikia kwa uaminifu. Tutumike tu kidogo kwa kugusagusa, lakini si kwa uaminifu. Soma habari ya kanisa la Makedonia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Hao watu waliapa kumtumikia Mungu kwa uaminifu mpaka kufa. Wakawa watu wawili, mtu na mke wake, Anania na Safira, ambao walikuwa wamekubaliana kama kanisa kwamba tunawahitaji watu ambao hawana kitu, kwa hiyo tutawasaidiaje? Tuuze sehemu za mali zetu, kila kinachopatikana tuwapatie wahitaji. Wao wakakaa wakauza, wakaona fungu limekuwa kubwa. Ngoja nikwambie, kuna mtu atalioja mwaminifu. Alipoona amepata fungu kubwa, akaona chombo cha fungu la kumi kimewekwa hapa, akaanza kupiga mifuko namna hii, shika kamkono kanakunjwa hivi, si ndio? Kwa sababu gani? Mkono wa kushoto usijue. Kwa nini? Kwa sababu Akawaangalia watu hapa, aliongea maneno ambayo kama ingekuwa ni wewe umeyaona, umeona hayo mambo yako hivyo, ungelia. Akawaambia, usiwaone watu wangu kundi kubwa. Akasema hivi, wananiabudu kwa vinywa, wananiabudu kwa vinywa, lakini mioyo iko mbali na mimi. Sikia nikwambie, nimeongea na wale walio. Siku moja wewe ni baba, unaenda kazini, mke wako na amekuandalia vizuri na umekula umeshiba, anakuaga, anakwambia uende salama mume wangu, nakupenda. Unatoka, unafika njiani, nimesahau funguo. Unarudi, unasikia anaongea na shoga yake, anasema kama kuna watu nawachukia, wa kwanza ni mume wako. Utajisikiaje? Utajisikiaje? Wala usikie vibaya. Hebu fikiri mama, unakuta unapita mtaani, unamsikia mume wako aliyokuwa nyumbani anakuambia anakupenda, unapita mtaani unamwambia kama kuna watu wameingia hasara ni yule naye ni mwanamke, nimeoa. Kama asipokuja akakuta mwili wa marehemu ndani, atakuja akute mabegi yako hayapo. Sasa Yesu analitazama kanisa katika sura hiyo, kwamba watu hao wananipenda hapa, wanaimba hapa, wananisifu hapa, nampenda Yesu milele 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 hapa, lakini moyo uko mbali. Bwana Yesu asifiwe. Tumebatizwa tukafanyika kuwa hekalu la Roho Mtakatifu. Mtume Paulo anawauliza Wakorintho, je, hamjui ya kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu? Kama ni hekalu la Roho Mtakatifu, kwa nini kuvitwaa vyombo vya Roho Mtakatifu mkaenda mkatumika kwa makahaba? Kama mnajua hivyo, kwa nini kuvitwaa vyombo vya Mungu vikatumika kwa miungu? Na wala achanganywi. Wajamaa mmoja walifikiri kwamba anachanganywa changanywa, wakawanyang'anya wana wa Israeli sanduku la agano, wakalichukua wakaenda wakaweka pamoja na miungu yao. Asubuhi walipoamka wakaja wakakuta miungu yao imevunjika vunjika yote, kwa sababu hachanganywi. Kwa hiyo kama sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu, lazima tumtumikie yeye, lazima tumtumikie yeye Mungu aliye hai. Na wengine wanatoa tu, wanatoa vyombo vya Mungu vitumike na vyombo vya shetani. Kanyaga twende. Zamani kwenye sherehe ilikuwa ni kupiga makofi, anameremeta, anameremeta. Baadaye ikaja na muziki. Sijui nilikuwa nasema sijui huu muziki, nikiutafakari mwanzoni na sasa sielewi huu muziki ulikuja ni mpango wa Mungu au wa shetani. Lakini mwanzoni ulipokuja tuliona ni mpango wa Mungu, kwa sababu kwenye sherehe kulikuwa kunapigwa kwaya. Ukipiga wimbo tofauti na kwaya, watu wanashangaa sana, ni kitu gani hichi? Anafanya nini? Sasa hivi ukipiga kwaya inaonekana ni mshamba. Juzi zimepita, Desemba zimepita. Ngoja tuseme mambo yaliyopo. Tumevitoa vyombo vya Mungu tukavichanganya na mashetani. Watoto wa watu wakakiri hapo, wakaweka agano hapo, wakalifanya imara agano lao na Mungu, na wakatangaziwa sasa, ninyi ni vyombo vya Mungu, enendeni mkamtumikie Mungu. Alipotoka hapa, wale wazazi wanaofanya kazi za shetani wakawaambia na MC ya kwamba jioni huyu mtoto afungue mziki kwa singeli, watu washerekee, waseme nilifanya sherehe kubwa. Alafu wanasema kwa kiburi, acha mtoto acheze, tunatumia pesa. Wakawageuza, wakatoa Alafu mwambie kiatu kimechakaa, atakushangaa sana. Ah, mtoto wangu ameharibika, mtoto wangu anisikilizi tena. Tuwafundishe watoto wetu kwenda katika njia ya Mungu, kwa sababu Biblia inatuambia hakika hataiacha hata atakapokuwa mzee. Mfundishe ya kwako anaendelea. Anza kumfundisha kwenda kwa waganga taratibu, kutambika mizimu. Mizimu si haiongei. Kuna siku itamwambia tunataka damu ya wazazi wako, na ataipeleka. Ataipeleka na wala hakuna kuzuia, kwa sababu ulimfundisha. Ile njia uliyomlelea ataenda nayo hiyo. Tumeapa kumtumikia Mungu kwa uaminifu hata tutakapokufa. Na kuambia hivi, tumika, mtumikia Mungu kwa uaminifu, kwa nguvu zako, kwa akili zako, kwa mali zako, hata utakapokufa. La sivyo, usipomtumikia, sioni aibu kukuambia umekufa. Unatembea na una jina la kuwa hai, lakini umekufa. Sioni aibu kusema hivyo. Na hata ukishtaki nishtaki. Na mimi nitasaidia kununua police station na rekodi pale. Nitawapa wasikie kukwambia umekufa. Kwa sababu hukutaka kumtumikia Mungu kwa uaminifu, na uliapa ukisema utamtumikia kwa uaminifu mpaka utakapokufa. Simama kwa miguu yako. Kama uko mahali hapa ni mgonjwa au umemwacha ndugu yako nyumbani ni mgonjwa, hebu chukua hatua, sogea mbele, tuombe pamoja nawe siku ya leo. Mgonjwa au umemwacha ndugu yako ni mgonjwa. Hakuna usiloweza, hakuna usiloweza. Wewe ni Mungu wetu, umetukuka sana.
Nasi tunapokea, e Bwana, katika jina la Yesu. E Mungu uliye hai, pokea sifa na utukufu, kwa maana naamini umetenda kwa watu hawa. Waonyeshe kwa ishara zako, e Bwana, wakazidi kukuamini wewe Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.